Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa ametaka wakazi wa mkoa wa Tabora na Watanzania kwa ujumla kuilinda na kuitunza miradi mbalimbali ya maendeleo. Akizungumza baada ya kukagua ujenzi wa uwanja wa ndege unaoendelea kwa kiwango cha lami mjini Tabora ambao utagharimu zaidi ya shilingi bilioni 27, Profesa Mbarawa amesema serikali inatumia fedha nyingi kutekeleza miradi ya maendeleo, hivyo wananchi hawana budi kuilinda na kuitunza miradi hiyo. Mwandishi wetu Doto Elias kutoka Tabora ametutumia taarifa ifuatayo.
Ndege ya shirika la Tanzania ATCL ndio aliyotumia Profesa Makame Mbarawa kwa usafiri wa anga. Kaimu meneja wa kiwanja cha ndege cha Tabora Mhandisi Danstan Komba anakiri tangu ATCL ilipoanza safari zake mkoani Tabora idadi ya abiria imeongezeka.
Za Bombardier bei pia imeshuka kutoka kwenye 400,000 ya one way kufika kwenye 260,000. Kwa hiyo ime encourage watu wengi kuhamasika kutumia usafiri wa anga, na kwa hiyo watu wakaona sasa usafiri wa anga sio anasa, lakini ni usafiri kama ulivyo usafiri mwingine.
Aidha, hatua za mwisho mwisho za kukamilisha ujenzi wa kiwanja cha ndege unaendelea.
Hapo tunapiga chemba kwa ajili ya kupitisha maji.
Mhandisi Neema Joseph ni meneja mradi wa ujenzi wa kiwanja cha ndege unaoendelea.
Pia tumekarabati maegesho, tumeweka lami na tumeweka taa za kuongozea ndege pamoja na mitambo mingine ambayo ni DVR na DME kwa ajili ya kumwongoza rubani. Mkataba unatakiwa uishe tarehe 4 Septemba, lakini tunamaliza kituo. Ikishakamilika kitaweza kutumika majira yote ya mwaka na kitatumika mchana na usiku.
Pia Profesa Makame Mbarawa alipata maelezo kutoka kwa Mhandisi Ernest Mgongolwa kuhusu ujenzi wa mtambo wa kuongozea ndege.
Namna hiyo anaweza akaziongoza ndege nyingi kwa pamoja, kwa hiyo ana save time ili ndege nyingi ziweze kutumia hili anga, uchumi unakuwa mkubwa. Ni masaa 24.
Okay.
Na sio kwamba zile zinazokuja tu, pia unaongoza na zile ambazo zinapitiliza
Zinapita kwenye mzunguko wa kilomita 200 kutoka hapo na zaidi.
na zaidi Na zaidi.
Na baada ya hapo Profesa Makame Mbarawa akawataka wananchi kuilinda na kuitunza miradi ya maendeleo.
Kwa vile naomba tuilinde miundombinu hii ili nchi yetu kwanza iwe salama kwa usafiri wa anga na Watanzania wapate usafiri ambao uko salama. Watanzania tuendelee kwa uadilifu, hata wanaofanya kazi kwenye shirika letu la Air Tanzania wawe waadilifu, wahakikishe kwamba hatupotezi mapato. Serikali tunafanya kila tunavyoweza kuhakikisha kwamba tunajenga miundombinu ya usafiri ili nchi yetu iweze kuingia kwenye uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025.
Mradi wa ujenzi wa kiwanja cha ndege unaohusisha uwekaji wa lami, taa na mtambo wa kuongozea ndege unatarajiwa kukamilika wiki 2 zijazo. Kutoka Tabora, mimi ni Doto Elias wa TBC.